Kama mazuri ya ploti ni watu kukua kolabo, kama mwizi ametokea kutandika.
Eh.
Ile unaweza pata nyumba kama labda 40 or 20, lakini landlord mwisho wa mwezi anatoka na 700 pekee.
So katika ploti
Nyumba ya mabati inakuwaga ni kama sa nini, a very good ya kupa sound.
Mm.
Sound inapita vizuri.
Mm.
So hata ukiongea hapa unajua inapeleka kama echo.
Eh.
So sasa hapa
I love you. Ukisema I love you.
ukiambia hapa "I love you baby."
Eh. Eh?
Kwa nyumba next ina sound "I love you."
Eh?
Piga hiyo, "I love you, I love you." Tukawa nyumba 40 inapiga nduru.
Karibu tena katika podi ya Yusuf Juma, kama kawa na mwenzangu ubavuni hapa bwana.
Tell the voice, unaendeleaje?
Kwaje sape bana. Nakwaje bana?
Naona ulitoroka ploti.
Hmm? Natoroka ploti.
Vitsaga. Unajua watu wakigombana ploti, ploti inakuwaga imenyamaza.
Mm.
Kama kuna watu wanapenda vitina sana, vishene, ni watu wa ploti.
Imetulia. Hata wacha nikwambie, si watu tu, watu wote, hata dakudaku tu. Ukisikia tu kuna mali kuna uhondo wa maneno bana, kila kitu unapunguza sauti uweze kusikia huko nje, inapandishwa, inatolewa.
Antena inakuwa iko juu, mast inawekwa juu. Oh, ukisema mast inamaanisha, oh, kwa lugha ambayo wananchi wataelewa.
Eh, eh,
Mast ni ile nini, ile aerial, ile mrefu inakuanga ya maredio.
ndio kubwa inatolewa nje. So unaniambiaje sasa leo, wataka kutuambia nini kuhusu mambo haya?
Unajua nishaipata nafasi yani ya kuishi katika ploti.
Mm, mm.
So unajua mambo ya ploti kabisa.
Ndio leo unatuambia, wanatuambia mambo mazuri mabaya, ama tu unatuambia
Ah, bana nakwambia mambo tu ya ploti tu like, kuna mazuri of course.
eh
Kama mazuri ya ploti ni watu kukua kolabo, kama mwizi ametokea kutandika akunyorosha, atakuja huyo mama alinimaliza kabisa.
eh yeah. Eh, eh, eh.
Unajua juzi nilikuwa naongea na Judith. Judith yani.
Ndio inaitwa GTT.
Sasa nilikuwa nimeanika maragwe.
Eh.
Nikajua nikitoka hivi nini asubuhi, nikitoka hivi nini Kangemi kununua nyanya.
Sasa unatuanzia na nini hapa katika ploti tunachofaa kujua? Lakini kuna watu wasiojua mambo ya ploti.
Unajua shida yangu.
Hebu eleza tu huo muktadha, hiyo taswira tu ya ploti.
Okay, mukta nini ukisema watu ambao hawajui ploti.
Mm.
Yaani ploti unaweza pata kuna nyumba karibu 40 zina kwa line moja kama shule.
Ati what? Ati 40 houses.
Ghorofa za mabati na mbao.
Ala la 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 la.
So unaweza pata kama choo ni mbili ama moja na bafu moja.
Ala la la la.
So mnapanga laini.
Mutala.
So mnaamua nyumba number 1, wewe ulioga jana.
Mutala. Mutala. Nyumba 40. No, those are so many.
Ah, hiyo ni kidogo.
Is that a plot? I think that no, that is an estate.
Hiyo ni average.
Mutala, wewe acha hizo bana. Ah, huo ni mtaa mzima bana.
Si plot ni
Nyumba 40 jamani, mtaishi vipi watu ati ploti moja?
sasa kwa sababu nyumba 40 ni kama tu cube tu.
Eh,
Ila unaingia unakazana tu mpaka ingia.
eh, ndio ploti. Aha.
Ile jirani akimwaga maji
Eh, inapita mpaka kwako.
inapita kama River Yala inaenda. Alafu unajua kama mabati inakuwa kama sieve. Unaona labda kwako kabichi zilikwamia kwako, zingine matawi za sukuma, ifike huko chini imekuwa supu.
Eh, zimebaki hapo. Najua wakati mwingine kama jamii tunafaa kujiangalia tu, kujicheka na pia kujikumbusha tu maisha yetu. Unajua unaweza kufikiria ati mtindo unaoishi wa maisha ni mbaya sana ama ni mzuri sana, lakini usipoweza kujua watu wanaishi namna gani ama vipi, basi pia sisi hapa katika hii podi tutakuwa tunakupa hizo taswira uweze kuziangalia, ujiweke katika hizo hali. So ploti ndio hiyo anaosema Bwana Mutala. Nyumba ni kama bogi za treni zimerundikwa pamoja, pana tatizo pale, pana masaibu mengi sana eh, idadi ya watu katika sehemu ni nyingi, na sasa hizo ndo zinaitwa ploti.
Nyingi.
So katika ploti
Ile unaweza pata nyumba kama labda 40 or 20. Lakini landlord mwisho wa mwezi anatoka na 700 pekee.
uwekezaji
Unakuja unaweka padlock kwa mlango ya mtu, anapitia nyuma anakata na maskasi anaingia. Sasa hata kazi bure tu.
inakuwa kazi. So apparently kama hujajua ama you can never relate with this, katika ploti mostly naambiwa unapiga nini, choo ni kimoja
Kichwa ni kimoja. So mimi nakumbuka, wacha nikwambie sasa story fulani umefanya vizuri kunikumbusha.
na choo na bafu
So unajua choo na bafu.
So unajua mimi sasa nilikuwa natoka asubuhi naenda kufanya hustle zangu huko kujikaza kaza vibarua huko kidogo kidogo, alafu narudi jioni.
Kujikaza na
So unajua kuna mama fulani hapo hivyo, wakajiunda sasa kikundi, wakasema unajua yenyewe bwana, mimi hiyo story ya kumwagia choo lili tulikuwa na fulani hapo hivyo, unajua tunatoka mapema tunarudi late sana.
Late.
So sisi hatukuwa kwa hiyo duty roster ya kuosha choo. So akasema hizi choo mbili ni zetu, wachie wanaume wenye wanini hawaoshi, wang'ang'ane na yao moja huko, ikichafuka shauri yao.
Okay. Hawaoshi.
Okay, akasema okay sawa. Wakaenda wakafunga choo kwa sababu ilikuwa imeundwa tu vizuri kama ya matofali, wakaweka padlock nzito babu kubwa kabisa ile huwezi vunja.
Unafikiri imelinda kitu, kumbe ni shimo linalindwa.
Kwa sababu ukivunja unavunja mlango. Na ukivunja mlango you have to deal with the landlord. Unalipa miezi 3 nini rent. Wacha siku moja vifungo zao sasa sikasema okay, sasa mmetoa. Okay sawa. Wacha pia sisi tufunge yetu. Sawa wanaume, si unajua hizi vifuli venye unanua sijui zinakuanga 90 bob.
Yetu.
Alafu inakuja na vifungo ngapi? 3. Sisi tulikuwa wanaume watatu, tukaa moja moja hivi kila mtu yake.
Kila mtu akapewa moja.
So bado tulikuwa watatu, sasa maisha choo tunaosha mara moja kwa mwezi.
Moja kwa moja. Nyinyi hata likaa ulikuwa mara moja kwa miezi 6 nyinyi. Wanaume na usafi wa choo.
Sasa siku moja wacha nikwambie, vifungo wakapoteza key.
Wakapoteza kile.
Wamama wamefinywa.
Sasa
Unajua kuna mama hapo alikuwa mkali. Ile siku alikuja kwa mlango wangu akasikia, brother shalom.
nataka ufungue.
Kajua hili imemfinya.
Ukashangaa mama leo amenyenyekea mpaka anatumia shalom.
Macho ungemwangalia. Macho yamekuwa mekundu kama ibilisi.
Yamemgeuka.
Nakwambia, kwambia, mama vile nafanya kufinywa inaweza ongeza imani.
Ameletwa kweli. Ukakaribia Mola.
Sasa Mungu wa Yakobo, washushie Roho Mtakatifu. Salamu Maria.
Mutala basi umetoka mbali jamani. Alafu naambie tena, naambiwa kuna vita vinazuka wakati mwingine wakati wa kamba ya kufua.
Unajua kamba ya kufua chana kamba ya kufua.
Na pana protocol, pana utaratibu kwamba nyumba ni nyumba 1A itafua, kunafuliwa Jumapili, nyumba 1B itafuliwa ama row gani na
Pana huo utaratibu. Ama upate mama fulani labda alinunua kamba yake.
oh, ya kibinafsi.
Yake binafsi. Ni kama unakumbuka kucheza kwa wadogo, ile kuna mtoto fulani alikuwa lisivyo mwenye ameshona yake.
Okay. Lisivyo. Hiyo mpira.
Sasa yeye ndio determiner.
Kama ni bao si bao, ama wakati wa mchezo umekwisha, utamfanya mpira ni wake.
Kasi bao, yeye ndio ref, anaweza kupiga sub na hakuna kitu utafanya. Mpira ni wake.
Nyinyi wote watu 22 uwanjani mkileta mchezo, anashika mpira wake kwenda zake.
Sababu hiyo mama kama umemkasirisha anatoa kamba yake.
My friend, mnabaki hivyo ovyo, hamna pa kuanika nguo.
Alafu shida nyingine kubwa ilikuwa sasa ni unajua sasa bafu ni moja. Watu wamepigana kwa maploti kwa sababu ya wanawake wenyewe unajua ni. So unajua mama nzao unajua kwa ploti hakunaga vitu towel hizi sasa ni za watu wa Karen sasa.
Oh, watu
Sasa ni leso.
oh, wamejifunga.
So unajua kutoka kwa leso kisha loa inakuwa kama dera.
Sasa inambana, ungo linaonekana kote.
Inabana bana nakwambia.
Watoto wa kiume nyinyi kwenye ploti hamjaoa ndio mnaangalia wake za watu jamani hivi. Hapa kuna kazi, basi kuna uhondo pia kwenye huko ploti hivi. Kumbe kuna mazuri pia eh?
Nakwambia watu walikuwa wanaandaliwa mapishi.
Wanapikwa.
Watu wanapikwa.
Wanapikwa sana.
Wanaume washangaa.
Aya, naambie kuhusu hiki, naambiwa kwa ploti huwezi kuleta girlfriend.
Sasa utalitaje bana?
Naambiwa ukileta chips funga hivi, yule main atajua kwa sababu wanahabari ni wengi sana huko. Atakaye nasa picha, atakaye nasa sauti, alafu taarifa itapeanwa mwishowe ati. Naambie kuhusu hili.
Unajua nyumba ya mabati inakuwaga ni kama sa nini a very good ya kupa sound. Sound inapita vizuri. So hata ukiongea hapa unajua inapeleka kama echo. So sasa kaa hapa
I love you. Ukisema I love you.
ukiambia hapa I love you baby. Kwa nyumba next ina sound I love you. Ukipiga hiyo I love you, I love you. Tukawa nyumba 40 inapiga nduru. Shangaa kila mtu anajua.
Watu wote anasikia. Pia Mutala, hebu niambie, nasikia ati hizi nyumba kwenye ploti nyingine zimekaribiana sana. Wakati wa kupiga msasa naambiwa ukikagua miradi yako tena kunakuwa na mashahidi hivi.
Jirani anatoa machozi. Kwanza upate bachelor yuko peke yake. Ukajamaa nini? Jamaa, shangaa unaosha nguo kila siku. Amekuwa vizuka mpaka imemwagika bila kupata michimbo ya madini.
Mutala, hivi mnatesa watu.
Kwenye ploti. Yani ukiweza kupata ujanja, yani ukatoka tu kwenye ploti at least, eh?
Nakwambia ploti na maneno nakwambia.
Ya, kuna vitu, lakini mimi naona kuna burudani kali sana huko.
Unajua sasa, unajua kama unajua ni burudani, kama pia unaunda burudani yako, lakini sasa kama wewe ndio wewe ni wa kushuhudia
Wewe pewa burudani. Wewe hebu
unashangaa jamaa amekuja. Mtu mwingine hii ploti na
kwa kazi. Nasikia watu wanashikwa na hamaki sana mpaka wazungumzi, mtu azungumzi na jirani yake kwa sababu ya madhila anomfanyia, because pia kwenye ploti kunakuwa na mambo mengi, usafi, unasikia mtu anakula ndizi alafu ganda anatupa hapo. Wewe unatoka huko na mgeni wako rrr, kateleza, piga kichwa chini ushangaa hivi.
Kwa sababu unajua sasa ploti, unajua sasa kama kameundwa kamtaro hivi kwa kupitisha maji, lazima ipite hivyo mstari mpaka huko mwisho.
Mwisho.
Unajua sasa watoto wengine, unajua watoto, unajua pia wachagui. Afika pale hivyo amekuwekea hapo msasa mzuri.
Popote tu.
Unajua unakanyaga.
Bonge la zigo.
Oh, unajua watu wa plot, unajua mostly wanatembea na slippers. Na unajua plot ina taabu. Jamaa amevaa viatu lakini soli imeendaenda pia. So ukikanyaga inaingia huko ndani.
Mutala, naambie pia kwa jua najua ploti kuna watu ambao wamekosana kwa sababu ya sauti ya mziki.
Bana. Sasa unajua kila mtu anataka
Ibro, mbona kila mtu anataka klabu? Wewe kama unataka kucheza mziki wako, mbona mwenzako naye asiburudike na mziki wako jamani?
So unajua mtu labda umesikiliza vizuri tu, umeka station yako nzuri tu kama Radio Jambo, unasikiza mziki unaanza. Unaona mwingine ameweka sijui station gani gani zingine sasa sasa unajua kusumbuka yani hivyo huku huku, sio inaleta hasira kwa sababu mtu unajua unini umeweka vizuri tu mziki, unaweka huyu ameweka reggae huko, ameweka sijui mkangala nini.
Unatamba. Na kwa changanya.
Sasa kichanganyikana zinaanza kuongea Kikorinto. Sasa washangaa vitu gani?
Inakuwa kazi. Bado masaibu. Lakini pia ploti inaambiwa kuna mambo mazuri. Naambiwa kuna wakati watu wanakabana koo hivi. Vita, unaona watu alafu naambiwa wanawake wakipigana kwenye ploti watu wanavuana nguo. Watu wanashika pisi za nywele na mwenzako amevuka kote. Wanaume madirishani tu muangalia tu hivi, eh?
Watu wanapata mapishi ya bure.
Fanya kupikiwa.
Ni vile tu, ni kama vile Mungu alionyesha Musa, that is the promised land but you cannot enter. Wewe sasa unaweza tazama tu lakini huwezi pata.
Lakini wewe ya kwa kazi. Hayo ndo yanafanyika katika ploti bwana mtu. Kuna cha ziada kinachofanyika ambacho labda watu wanafikiri?
Ni vingi vingi, ploti yana mambo yake yani, nakwambia kuna vingi ambavyo vinafanyika kwa ploti, hata huwezi maliza. Kila siku inakuja na mambo yake mapya.
What do you miss? What do you miss mostly kwa ploti, kuishi na watu wengi na
Kwa ploti kitu ambacho kilikuwa kinanifurahisha ni mwizi akipatikana tunamtandika chapa nyorosha.
Unataka kusema sisi tunaishi mbali na watu na kazi. Wewe unang'ang'ana mwenyewe na police station.
Yeah.
Unapiga 911.
Police station. Sababu police station ikikuja kila mtu kwa ploti ako na makosa. Sasa
Hawezi ita polisi. You don't want to involve the police?
italili ma contraband.
Kuna mabaki wanavuta bangi.
Pata unaangalia
Unaona mtu ana chuma cha reli, ujue alitoa wapi?
chuma cha reli, unapata mazee, unaangalia buti ya askari, unashangaa.
Jamaa ana pati ya transformer hapo pembeni. Unaangalia unasema hapa. Hapa unajua polisi wakija, basi kila mtu kwenye ploti anabebwa.
Mazee.
Kumbuka kwamba podi hizi unaweza kuzipata kila siku katika mitandao yetu ya kijamii, Yusuf Juma Kenya katika YouTube, Facebook na Instagram pia.
Wangu ni Mutala Mukosia The Voice pale Facebook, Mutala Mukosia The Voice pale YouTube, Mutala Mukosia The Voice pale Instagram na Mutala Mukosia pale Twitter. Naitwa Mtala The Voice.
Unaweza pia kuzipata katika chapa na maandishi katika tovuti ya radiojambo.co.ke. Mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.